Nilimwambia ALLISA, mbona unajificha? Alikuwa kajifunga koti. Kama mbona unajificha? Akasema baba, sitaki kuonekana onekana hivi, mimi msanii sasa hivi. Linda brand.
Aliniambia sawa, akanipeleka.
Unavyomuona ALLISA hapa, hata shuleni anafanya vizuri sana. Kitu ambacho kinanipa matumaini, shuleni pia ana perform vizuri sana. Sana sana. Ndugu wa Tanzania, naombeni mtambue kabisa kwamba ALLISA ana mapenzi makubwa sana na Zuchu. Ni mtu ambaye anamfuatilia sana. Ukiangalia hakuna kitu ambacho kibaya anakifanya ALLISA. Lakini unakuta mtu anamwattack kama mtu mzima yani, unajua? Sasa unakuta kuna mtu anakwambia anasema huyu mtu mzima mtoto kwani? Sasa ukimwangalia ALLISA hana utu uzima wowote.
Mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa GADDIZO. Leo Global TV tumemtembelea mtoto mwenye kipaji kikubwa sana ambaye amejizolea umaarufu mkubwa baada ya kutokea kwenye tamthilia kubwa kabisa, tamthilia ya MEMKWA. Anaitwa ALLISA. Tuko naye hapa. Nini ambacho unatamani kufahamu? Endelea kuikumbatia Global TV. ALLISA, mambo?
Poa.
Nzima?
Nzima.
Kwema?
Eh.
Umependeza, hongera anko.
Asante.
Okay. Hivi ALLISA unasoma darasa ngapi?
Nipo P unit.
Oh. Hongera sana jamani. Okay. Wewe ni moja kati ya watu ambao wana kipaji sana. Ni mtoto mdogo lakini una kipaji kikubwa sana. Kwanza natamani kufahamu, ulianza vipi ama ulijua vipi kama una kipaji? Nani alikuwa anakuambia kwamba ALLISA una kipaji?
Nilikuwa tunaweza mwenyewe.
Baadaye ukamwambia baba au mama?
Baba.
Akakwambiaje baba?
Akaniambia sawa.
Okay. Na ulipataje sasa nafasi ya kuigiza kwenye tamthilia kubwa kabisa? Na ilikuwa ni ndoto yako siku moja kuigiza kwenye hiyo tamthilia ama kumuona Uncle Steve?
Ndio.
Na baba ulivyomwambia sasa natamani kuigiza na Steve, alikwambiaje?
Aliniambia sawa, akanipeleka.
Lakini pia tuko na baba yake hapa. Utajitambulisha unaitwa nani, lakini pia utatuelezea kiufupi sana makuzi au vipi bwana mtoto wa ALLISA, namna ambavyo alianza, ulivyogundua kipaji chake pia.
Ya, kwa majina naitwa Harun Kamala, ni babake na ALLISA. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Pia nashukuru, pia nimshukuru sana mke wangu kwa support aliyoweza kutupa mpaka hapa. Lakini pia niwape shukrani mashabiki zetu wameweza kutusupport mpaka hapa kufikia leo. Ukiangalia ALLISA wa leo sio wa jana. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli Mungu ashukuriwe. Yeah.
Kwa ufupi sana labda ulianza kujua vipi kama mwanao ana kipaji kikubwa kama hivi cha kuigiza?
Cha kwanza nilikuwa namuona jinsi anavyokuwa anaongea na tulivyokuwa tukimposti, labda vile anavyokuwa anaongea tukirusha katika mitandao, mashabiki wenyewe katika comment walivyokuwa na comment, wengine wanasema mtoto kama ana kitu, mbona kama anajua mtoto yuko hivi yuko hivi, anajua zile comment mbalimbali. Kwa hiyo post kitu naona kinaenda, watu wanafanya kama anavyofanya yeye ALLISA. Kile anachokiposti na mashabiki na wenyewe wanafanya kama anavyofanya ALLISA. Kwa hiyo mwisho siku nikagundua akasema kuna kitu kiko ndani yake. Hebu ngoja nione. Kwa hiyo naye kuna nili hivi na vile ana kitu, nikaona kwa nini simsupport. Basi nikajikuta na sisi tumeanza kufanya vile anavyotaka yeye ALLISA. Yeah.
Niambie basi kwa ufupi namna ambavyo ulipata nafasi ama connection ya kuweza kumfikisha kwenye ile tamthilia ya MEMKWA.
Ilikuwa ngumu kidogo, haikuwa rahisi. Nakumbuka nilihangaika sana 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 kumtafuta Steve, kumtafuta pia Ndaro. Sikuweza kujua wanapatikana wapi, sikuweza kujua wanashoot wapi, kwa sababu ALLISA katika watu ambao nawafuatilia sana mtandaoni, ALLISA anawafuatilia sana kina Steve na Ndaro, anapenda kwa sababu mara nyingi nyumbani katika TV kuna zile movie na zile tamthilia wanazoshoot kina Steve. Kwa hiyo ni watu ambao nawaangalia mara kwa mara. Kwa hiyo mara kwa mara anatamani kufanya kazi nao. Anatamani na yeye kuona na yeye anaigiza kama wanavyoigiza wale. Yeah, kwa hiyo ni ndoto ya ALLISA ilikuwa kukutana na kina Steve na Ndaro. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Nashukuru Mungu nilipambana, nilitafuta, nikafanikiwa kuwapata. Basi Mungu akabless, tukaweza kufanya kitu.
Yeah.
Ni ugumu gani ambao ulipitia labda ulivyomcheki Ndaro ama ulivyomcheki Steve, reaction yake by first time ilikuwaje?
Nashukuru Mungu nilivyompokea, nilivyomfuata nikamuelezea, lakini yeye alivyonipokea ni mapokezi yake yalikuwa ni makubwa, sikutarajia vile. Sababu yeye mwenyewe alisema mbona kama namfahamu mtoto, kama nishawahi kumuona sehemu, si kumuona katika mitandao, unajua ile, yani mapokezi yake yalikuwa ni makubwa. ABUJU BUJU, ABUJU BUJU, unaona? Kwa hiyo mapokezi yake kwetu yalikuwa ni makubwa kusema ukweli. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilienjoy, nilifurahi. Lakini hatukuweza kufanya kitu siku ile ile. Aliniambia tu nitakupigia. Basi. Yeah.
Na ikachukua muda gani mpaka yeye akaja kukucheki?
Kama wiki hivi. Siku nakumbuka ambayo napigiwa simu ilikuwa ni usiku. Ilikuwa usiku. ABUJU BUJU, ABUJU BUJU, ABUJU BUJU. Unaona ilikuwa ni usiku, alitupigia simu usiku, nikumbuka iliingia namba ngeni tu. Nikapokea. Hello, hello, unaongea na Steve hapa, Steve Mweusi. Nikashtuka. Sio jambo dogo Steve kukupigia simu. Nikamwambia niambie kaka, akasema ABUJU BUJU, ABUJU BUJU. Changamka changamka changamka.
Anachoka, akatoka shule.
Katoka shule sasa hivi ndio maana muona kachoka. Changamka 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 changamka. Baada ya kunipigia simu mimi kwa kweli nilienjoy siku hiyo, tulifurahi sana familia nzima. Unaona? Ya ilikuwa video usiku, akasema tu kesho naomba tuje tushoot na mtoto. Nikamwambia sawa, haina shida. Kanielekeza pa kukutana, pa kuonana na ni kipi cha kubeba. Basi nilimwambia mke wangu, pia nilimwambia ALLISA siku ya kulala, siku mzima hakulala kabisa kwa furaha na yani hakulala kwa sababu ilikuwa mishale kama saa 7 hivi naenda. Taarifa tulipata. Kwa hiyo asubuhi yake tulikuwa tunaingia kwenda kushoot. Yeah, hivyo. Yeah.
Naona kanasinzia, kanachoka.
Sababu katoka shule kachoka.
Da.
ALLISA.
Pole.
Silale. Haya, msikilize anko, silale.
Pole. Pole. Pole ALLISA. Umechoka? Pole sana. Da, kanachoka sana.
Choka.
Basi nadhani si tuendelee.
Yes.
Okay.
Silale mama.
Baada ya kupata nafasi, of course kila mtu amepokea vizuri sana namna ambavyo ALLISA ameigiza kwenye ile tamthilia ya kila mtu amefurahi na nini na nini. Mimi nikatamani pia kufahamu kwa upande wako ni kitu gani ambacho kimebadilika direct kutoka kwa ALLISA sasa baada ya kuanza kujiona kwenye hiyo tamthilia, lakini pia maisha yake binafsi yeye mwenyewe. Unajua kuna tabia zinaanza kubadilika kwa mtoto kutokana na yeye kuweza kutokea kwenye tamthilia kubwa kama hii.
Vipo vingi ambavyo vimebadilika hata mimi naviona kwake. Ukiangalia sasa hivi, kwanza sasa hivi ameanza anapojiona kwenye TV, kwanza ni mtu ambaye anakuwa ni mwenye furaha kweli kweli kupitiliza. Umeona? Alafu kingine hata ile confidence ya yani, unajua zamani tulivyokuwa tuna shoot katika simu tu tunakuposti, misho yetu tulikuwa tunachukulia kawaida. Lakini sasa hivi toka akaanza kuonekana kwenye TV, hata yeye mwenyewe yani amekuwa yani ni mtu ambaye muda wote akijiona, yani muda wote anafurahi, alafu anatamani kuendeleza kufanya kile kitu ambacho alichokifanya mwanzo. Unaona eh? Alafu kingine vile mtaani wanavyokuwa wanamuita ALLISA, tumekuona kwenye TV. Yani ni kitu ambacho anapenda, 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 anapenda sana. Kwa hiyo niseme tu yani kwa kweli namshukuru Mungu sana. Haikuwa rahisi. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Kuna namna hivi mtu akishaanza kuwa star hata mtaani hivi sometimes anakuwa anaogopa kutoka, kujifungia fungia ndani asionekane na nini. Kwa watoto pia inakuwepo.
ALLISA, ili swali natamani ungemuuliza yeye hapa kwa sababu kuna kitu shehe kuniambia nikabaki na hata mwenyewe nilistaajabu. Natamani angekuwa macho ungemuuliza. Yani kwa kweli nikisema mimi la hiyo naweza kaona kwamba labda mimi namsemea. Lakini nilitamani ALLISA kama angekuwa hajalala. ALLISA, mwandishi anataka kukuuliza kitu. Hebu naomba umjibu kama ulivyokuwa unaniambia mimi. ALLISA, ALLISA, msikilize yangu anavyokuuliza.
ALLISA,
Anasema sasa hivi hutaki kuonekana onekana.
eti hutaki kuonekana sasa hivi mtaani?
ALLISA.
ALLISA, sasa hivi hutaki kuonekana mtaani na watu. Kwa nini? Kwa nini? Ya, basi tumjibie.
Cha kwanza nakumbuka ilikuwa ni jana wakati tunatoka uwanjani mpirani. Nakumbuka nilimwambia ALLISA, mbona unajificha? Alikuwa akajifunga koti. Kama mbona unajificha? Akasema baba, sitaki kuonekana onekana hivi, mimi msanii sasa hivi nalinda brand. Yes, yeah. Kwa hiyo kitu ambacho hata mimi mwenyewe kilinistaajabisha.
Lakini nikajikuta na furahi tu, nikasema kwa sasa hivi umekuwa blind, hutaki kuonekana. Lakini pia sasa hivi hata kwenda dukani ALLISA ananiambia ni anataka aende na bodaboda, yeye msanii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifurahisha sana ni.
Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na walimu wake, wanasemaje kuhusiana na kipaji chake huko shule na nini?
Nashukuru Mungu hata walimu pia wanamsupport. Alafu pia isitoshe mnavyomuona ALLISA hapa, hata shuleni anafanya vizuri sana. Kitu ambacho kinanipa matumaini, shuleni pia ana perform vizuri sana. Sana sana. Yeah, kwa mfano kama mwezi uliopita, mwezi wa pili, shuleni kwao pale St. Mary huwa anatoa ile mwanafunzi bora wa kila mwezi. Mwezi uliopita alishika nafasi ya kwanza ALLISA. Yeah, mwanafunzi bora wa kike. Yes. Naam.
Yeah. Big time sana. Kwa upande wake labda kwa namna ambavyo namuona, pia kuna wasanii wa muziki ambao pengine anawapenda, anawafurahia na anaenjoy sana akisikiliza nyimbo zao.
Kwa kweli hili swali nilikuwa natamani angelisikia, ungesikia jinsi gani anaongea, lakini mimi naomba nimsemee kwa niaba. Ndugu wa Tanzania, naombeni mtambue kabisa kwamba ALLISA ana mapenzi makubwa sana na Zuchu. Ni mtu ambaye anamfuatilia sana, na ni mtu ambaye anampenda sana, na ni mtu ambaye kashikilia nyimbo nyingi sana za Zuchu kuliko wasanii wote. Hata hapa angekuwa Jalala angekuimbia nyimbo nyingi za Zuchu. Na ni mtu ambaye anatamani sana kumuona Zuchu, anatamani sana kuonana na Zuchu. Yaani ALLISA ana mapenzi makubwa kupitiliza kwa Zuchu. Yes.
Big time. Na vipi kuhusiana na mama yake? Sababu tunakuona tu muda wote ALLISA na baba yake, ALLISA na baba yake. Vipi kuhusiana na mama yake?
Mama yake yupo ila mara nyingi sana anakuwa anashinda dukani. Yeah, tuna duka la nguo pale. Yes, kwa muda mwingi anakuwa anashinda dukani. Kwa muda mwingi akitoka shule, muda mwingi anakuwa naye, kwa sababu mimi mara nyingi nakuwa tukipata nafasi tunafanya kazi, tunatengeneza labda content. Yes. Yeah, kama hivyo. Yeah.
Big time sana. Pengine ni wito gani ambao ungependa kuambia wazazi au vipi bwana ambao pengine wana watoto kama ALLISA na hawataki kuwapa nafasi? Unajua way back huko kidogo ilikuwa ngumu sana kwa mzazi kuaccept kipaji cha mtoto wake na kumsupport kama ambavyo wewe unafanya.
Mimi nachowashauri wasiwavunje moyo watoto, kwa sababu huwezi jua kesho anakuja kuwa nani. Unavyomuona mtoto kwamba ana kitu fulani, kiangalie kina manufaa. Kama kina manufaa, msupport, sababu huwezi kujua kesho atakuja kuwa nani baadaye. Ukimsupport ukamwonyesha na yeye kwamba una uthubutu wa kile anachokifanya, mimi na imani kile kitu kitakuja kumsaidia, na sio kumsaidia yeye tu, hata wewe pia. Mfano ukiangalia leo hii kama mimi ningeweza kukata tamaa kwa ALLISA kwa kile alichokuwa anakifanya, basi hata hapa tusingefika. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza sana kusupport kwenye hili mpaka hapa tulipofika, na bado nampambania na wala sikati tamaa na wala sitachoka kumpambania mpaka atimize kile ambacho anakihitaji yeye binti yangu.
Kwa namna ambavyo unaona wewe, amefata kipaji kutoka kwa baba, kwa mama au kwa nani mzee wangu?
Kusema kweli nisiwe muongo, ukiniangalia mimi sijabezi sana katika masuala ya uigizaji, na pia hata mke wangu pia naye hayupo katika masuala ya uigizaji, ila hii naona ni kama ni neema ya Mungu ambaye kampa binti yangu. Binti yangu ni kama kipaji ambacho kazaliwa nacho, ni talent toka yuko mdogo, na hata nikikuonyesha kuna baadhi ya clip yuko mdogo kabisa, sababu ALLISA sasa hivi ana miaka 5 anaenda 6. Yes, bado mdogo sana. Kwa hiyo ni vingi ambavyo kavifanya toka yuko dogoni, unajua kabisa huyu ana kitu. Yes. Now,
Baada ya kupata ile nafasi kwenye MEMKWA, baada ya kupokea simu na nini, haukufikiria pesa? Kwa sababu kuna watu wanajiuliza sasa, vipi haukuuliza hata shilingi ngapi mzee wangu, unaenda tu kumweka mtoto?
cha kwanza niseme kwamba kwanza ile ni nafasi adhimu kwa upande wangu mimi. Pia ni wasanii wako wengi wanaotamani kushiriki katika ile tamthilia ya MEMKWA. Wapo wengi ambao wanatamani wapate nafasi waende wakashiriki, lakini yale yalikuwa ni makubaliano yetu mimi na kina Steve. Baada ya kuitwa tulikubaliana vizuri, na hata jambo mpaka linafanyika limeenda vizuri kabisa. Kwa hiyo ni makubaliano yetu ya mimi na kina Steve na Ndaro. Yes, mambo yalienda
Lakini ambacho wanatakiwa wajue kwamba ALLISA hajafanya bure.
mambo yalienda vizuri, nakumbuka mambo yalienda vizuri na tumemaliza vizuri kabisa yani.
So baadaye unajua huyu ni mtoto unajua. So baadaye anakuwa nini afu anaanza kuulizia baba, kwa nini ile tulifanya bure?
Hapana, tulikubaliana. Yes. Tulikubaliana baadhi ya vitu tukafanya. Yeah.
Nilitamani tupige story nyingi sana na ALLISA, lakini of course kama ambavyo unamuona mtoto kalala, kachoka, katoka shule sasa hivi, of course Inabidi tumwache tuendelee kidogo kupiga story na babake. Mzee wangu, una mtoto, I mean una watoto wangapi mpaka sasa hivi, na kwenye familia yenu kuna mtu yoyote mwingine ambaye anaweza akawa na kipaji kama una watoto wengine?
Hapana, na mtoto mmoja hivi sasa ambaye ni ALLISA, lakini katika familia yetu hatuna mtu ambaye mwenye talent kama ya ALLISA. Yes, ALLISA ana talent ya kipekee yake kabisa. Yeah.
Mimi naamini katika kila ambacho unakuwa unakifanya kuna watu wanakuwa na negative comments au vipi bwana? Kuna watu ambao wanakuwa na positive comments wakati unaanza kumsupport mtoto wako au vipi bwana? Kuna watu ambao pengine naamini kabisa walikuwa wanakukatisha tamaa, wanaona kama ni mzazi ambaye umepotea na vitu kama hizo au vipi bwana? Ni comment gani ambayo pengine unaikumbuka sana uliambiwa kuhusiana na ALLISA, pengine usingekaza basi ungekata tamaa?
Comment ziko nyingi sana mbaya zinaweza kukatisha tamaa. Nikisema nizielezee moja baada ya nyingine, kwa kweli hata mimi nitajisikia vibaya, lakini ziko nyingi ambazo ningesema niziwekee manani basi hata hapa nisingeweza kufika. Ziko ni nyingi kwa sababu unakuta kuna wengine basi bora hata angekuwa nasema upande wangu mimi, wengine wanalenga kabisa moja kwa moja kwa mtoto. Unajua? Ni kitu ambacho napata mimi kinakuwa kinaniumiza kwamba unasema huyu mtu anaandika hivi, hawazi kwamba yeye labda ana mtoto ama kama hana basi hawazi kwamba atakuja kuwa na mtoto. Kwa nini anaandika maneno au caption ya design hii juu ya mtoto? Kuna mwingine anamtolea maneno makali kabisa. Na ukiangalia hakuna kitu ambacho kibaya anakifanya ALLISA, lakini unakuta mtu anamwattack kama mtu mzima yani, unajua? Sasa unakuta kuna mtu anakomenta sema huyu mtu mzima mtoto kwani? Sasa ukimwangalia ALLISA hana utu uzima wowote. Ila kwa kile anachokifanya na ule uigizaji anaofanya unambeba, unajua? Anakuwa anafanya vitu kama vile vya mtu mzima ambazo anatakiwa kuvifanya. Kwa sababu ile ni talent ambayo unayofanya. Kwa sababu unakuta mtu anamwattack, yani anatoa kejeli kiasi kwamba hata mimi mwenyewe mzazi nakuwa najisikia vibaya. Ila tu nataka niwasii, kama kuna mtu ambaye ana tabia hiyo kuwa na comment ubaya kwa binti yangu, anaandika caption mbaya ambayo haimpendezi, kwa kweli mi kwangu hainipendezi, naomba aache mara moja, kwa sababu inaniumiza nafsi yangu, inaniumiza mno, kwa sababu nakuwa najisikia vibaya. Kwa hiyo naomba kama kuna mtu ambaye anakuwa na desturi ya kuandika caption za namna hiyo kwa mtoto, aache, kwa sababu ana imani kama hana mtoto basi atakuja kupata mtoto hata na yeye mbeleni, kwamba haitampendeza akiona kuandikiwa maneno kama yale. Kwa hiyo nawasihi na waomba sana ndugu wa Tanzania, tuache tabia kuwa tunamwattack mtoto. Yes. Yeah.
Mimi naamini pia ALLISA ni ana mapenzi makubwa sana na baadhi hata ya viongozi, kwa sababu ni mtu ambaye anafuatilia pia mitandao ya kijamii, anaangalia TV. Ni kiongozi gani ambaye anampenda sana, labda kiongozi wa Tanzania au sehemu yote ile, ambaye akimwangalia mara nyingi huwa anamtaja na anampenda sana?
ALLISA anampenda sana Mama Samia, na jina la Mama Samia limejaa katika kichwa chake. Hata ukimuuliza baadhi ya hotuba za Mama Samia, ALLISA kazikalili. Na yeye mara nyingi hapendi kumuita dokta, anapenda kumuita Mama Samia. Na juzi kati ilikuwa mwezi wa 12 kama sikosei, mwezi wa 12 kwenda mwezi wa kwanza. Yes, tulisafiri tukiwa njiani na SGR ile, tukiwa njiani aliona picha ya Mama Samia kwenye treni. Nilikuwa nimelala, aliniamsha akaniambia, nakumbuka watu, unajua kwenye treni ile watu wote wapo kimya, unajua kila mtu yuko na bishi na mambo yake yani. Aliongea kwa sauti, baba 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 baba, amka. Naamka vipi? Nimelala nimechoka. Unajua safari ya treni Naamka naonyesha picha ya Mama Samia, alafu anaongea kwa sauti, Mama Samia yule. Yani kiasi kwamba kama yani kwenye licha kumwona kwenye TV mpaka kwenye picha akamkalili. Yani kaongea kwa mpaka watu wabaki wanageuka, nani huyo anayeongea Mama Samia? Mama Samia yule pale nimemuona kwenye picha. Unajua? Kwa ni mtu ambaye kamkalili sana. Yeah, na ni mtu ambaye mwepesi, hata ukimuuliza sasa hivi rais wako ni nani, lazima atakutajia Mama Samia. Yes.
Na pengine huwa anatamani sana kukutana na Mama Samia siku moja.
Anatamani kwa sababu mara kwa mara anamwangalia kwenye TV, tunaisha kwenye TV. Yeah. Ndio.
Big time. Okay. Cha kumalizia mwanangu, ni kitu gani ambacho pengine ungependa kuambia mafans wa ALLISA, kwa sababu ALLISA bwana kalala leo, bahati mbaya mood yake iko off leo. Ya umsemee kwa nafsi yake pia mashabiki wa ALLISA au vipi bwana, na vitu vingine kama hizo tumalize.
Na cha kuwaomba Tanzania, naombeni sana support yenu kwa binti yangu. Naombeni sana muendelee kutusupport. Support yenu ndio kila kitu kwetu.
Msipotusupport nyie basi sisi si lolote si chochote. Tunategemea support yenu. Pia nawashukuru kwa mapokezi yenu mazuri mnaopokea binti yangu mpaka hivi sasa. Binti yangu anafanya vizuri, naombeni msiache kumsupport, msiache kutufuatilia katika peji zetu za Instagram ALLISA Queen na TikTok ALLISA Queen. Kwa hiyo mimi pia nipende kumuombea kwa niaba ya binti yangu kwa watoto wenzie. ALLISA ameshakuwa kama inspired kwa baadhi ya watoto. Kuna watoto sasa hivi wanapenda kile anachokifanya ALLISA. Kwa hiyo ewe mzazi, kama unaona mwanao awe wa kike ama wa kiume, kama umeona ana kitu, basi naomba umsupport. Usimkatishe tamaa mtoto. Ili hali kama kitu kinakupendeza na kinapendeza hata katika jamii, msiwakatishe tamaa watoto. Mpe nafasi uone kama kile kitu anachokifanya kinakwenda ama kinakuwaje. Tusiwakatishe tamaa watoto. Napenda tu kuwaomba ndugu wa Tanzania waendelee kutusupport, waendelee kutufuatilia katika media, lakini pia niombe jamani, binti yangu anatamani sana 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 kumuona Zuchu. Anatamani sana kuonana na Zuchu sababu ana mapenzi kiasi kwamba nachoka ili. Yaani ili nachoka kila saa ni kimekuwa kama kilio kwa ALLISA. Yakiingia ndani ni Zuchu, akitoka ndani ni Zuchu, ikiwa nje ni Zuchu, mpaka shuleni ni Zuchu. Sasa ni mtu ambaye hata mimi mwenyewe kuna muda mwenyewe nakuwa naumia kwamba why? Kwa nini? Unajua? Natamani sana kama Zuchu ananisikia hivi sasa, binti yangu ana mapenzi makubwa sana na wewe. Binti yangu ni mtu ambaye nakufuatilia sana Zuchu. Kwa hiyo naomba umpe nafasi angalau hata dakika 2 tu aonane na wewe. Nyimbo zako nyingi kazikalili. Ni mtu ambaye nakufuatilia kuacha wasanii wote, ni mtu ambaye nakufuatilia sana sana sana. Kwa kweli hichi kitu kinaniumiza sana. Naomba kama unanisikia, Zuchu ana mapenzi sana na wewe. Angalau akuone hata dakika 2 tu. 2 tu, hata zisizidi, akuone tu binti yangu afurahi. Anakupenda mno mno. Iko tunachotaka kuongea. Now.
Bana, big time tumepiga story nyingi sana na baba yake na ALLISA, mmoja kati ya watoto ambao wana kipaji kikubwa sana cha kuigiza mpaka ametokea kwenye tamthilia kubwa kabisa ya MEMKWA chini ya Steve Mweusi, na of course ni moja kati ya tamthilia kubwa sana, au vipi bwana? Mimi naitwa GADDIZO, hii ni Global TV. Nyuma ya kamera alikuwa mtu mzima ZACHARIA Master Gamondi.